Wanaharakati TV.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Amy Mwaipopo. Hii ni kutokana na kudaiwa kuwa chanzo cha kukwamisha usajili wa vyama vya msingi kwa wakulima wa tumbaku. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Shaka Hamdu Shaka amemwagiza Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kumuondoa haraka mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora kwa madai yamekuwa chanzo cha kukwamisha jitihada zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan za kuwainua wakulima wa zao la tumbaku na kusababisha malalamiko kwa wakulima wa mkoa huo. Shaka ametoa maagizo hayo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Ifumula wilayani Uyui mkoani Tabora, ambapo amekuwa akipokea malalamiko mbalimbali kwa wakulima wa tumbaku. Miongoni mwa malalamiko ni kuwepo kwa urasimu wa kusajiliwa vyama vya msingi AMCOS. Tumsikilize Shaka Hamdu Shaka akitoa maelekezo hayo.
Imezungumzwa changamoto juu ya mrajisi wa vyama vya ushirika, limekuwa donda sugu, limekuwa tumetoka Kaliua analalamikiwa huyu bwana, tumetoka sijui Sikonge analalamikiwa huyu bwana, tumetoka Urambo analalamikiwa huyu bwana, leo tuko Uyui watu wanalia na huyu bwana. Urasimu umekuwa ni mkubwa sana, utitiri na ukiritimba umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba unadumaza jitihada. Na huko tunakotoka hasajili vyama kwa sababu kuna mawakala wanapita chini kwa chini. Mbunge amesema na mimi taarifa ninazo, kuna vyama vya ushirika 18 havijasajiliwa, amesajili 7 tu, na hivyo 7 kwa sababu ya mawakala wake. Kwanza inaonekana kunatengenezwa njia za rushwa ambazo serikali inaipiga vita. Ujanja huu inaonekana watu wanajitengenezea kipato ambacho sio halali kupitia jasho la wakulima wa tumbaku. Maelekezo yetu kwa waziri wa kilimo, amuondoe mara moja huyu mrajisi wa vyama vya ushirika. Narejea tena maelekezo kwa waziri wa kilimo, kwa sababu Tabora ndiyo mnaongoza kwa ukulima wa kilimo cha tumbaku. Hatuwezi kuona jitihada za Mheshimiwa Rais mtu mmoja tu anazikwamisha, halafu bado tukaendelea kuchekeana chekeana. Hakuna hiyo kitu.
Wanaharakati TV.